Vita inaanza. Rais ambaye amekuja Felix anasema wazalendo washuke waungane na FARDC. Wakati ulisikia ile appel, ulisikia moyo wako unakwambia nini? Kwamba tunakwenda kufika pale ambapo tulikuwa tunatarajia, ama ulikuwa na mashaka kama mwanzo?
Kiukweli ndugu mtangazaji, kipindi hicho Tshisekedi amesema kwamba wa Maimai wateremuke, wale ni wazalendo ambao wamejitolea kwa ajili ya kupigania nchi yao, waje kusaidizana na serikali ya Kongo. Kipindi hicho nilikuwa niko jela.
Oh.
Nilikuwa niko jela.
Kisa cha kufungwa kwa nini?
Kwa ajili ya ile kutosha Joseph Kabila kwenye utawala.
Oh.
Nilikuwa niko jela Kinshasa.
Hapa kati kuna kitu kilifanyika kenye mlifanya mpaka ukakamatwa. Hebu tupe kwanza history.
Nimekwambia kwamba sio rahisi kuona simba anaitika kukanyaga miba kwamba hana makucha wala kwamba harukai. Anarukaga. Sisi tunavumilia sana. Kuna vitu ambavyo tumesha vifanya vikubwa. Huenda vitu vile wakikupatia navyo kichwani wewe utaona kama ni mzigo mkubwa sana. Lakini tumenyamaza. Mimi sizoeagi kwenda kwa media niseme seme, hapana. Hayo kawaida yangu. Niambie vitendo. Nafanya kitendo kimya. Hakuna mtu wote utabaki kunauliza nani alifanya vile, nani alifanya hivi. Hautatambua. Sisi tuko kimya tu. Na sina muda wa kushinda niende kwa mtandao niende kusema kwamba ni fulani nifanye itanisaidia nini?
ni fulani Tunaona. Oh, sisi wazalendo wa CPP ba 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 tunapiga dui kiru na kiburu.
Mimi sio hivyo. Wenye kunijua wananijua na wenye kunitambua wananitambua.
Hebu tuambie ikoje mpaka ukafungwa?
Kufungwa yangu nimefanya diplomasia Tanzania, Burundi mpaka Russia. Risi mpaka Risi. Barisi balikuya Burundi, tulikala nao tukaongea. Tuangalie jinsi nchi itanyoka. Huyu adui mwenyewe anatoka Rwanda kuya hapa kesho, tunaona ni uvamizi. Watu walitukataa kwa sababu Joseph Kabila alikuwa anajua plan. Ndio Bujumbura, wakati walijua kwamba adui yake iko hapa Kongo. Nifika Bujumbura, vifaa vilikuja.
Kipindi cha Peter Nkurunziza na
Peter Nkurunziza ndio. Wale tuliwasaidia sana. Mimi Bujumbura, Burundi nilisaidia sana. Nilipigana na FNL hapa juu muda wa kutosha. Nilikuwa nachukua mateka na baita mmoja mchukue watu wenu. Mmoja mchukue watu wenu. Unasikia? Wakati nenda Bujumbura kwenda kuchukua vifaa vyenyewe vilikuja kutoka Russia. Vifaa tukavichukua kutoka kwa airport tukavipeleka mdepo magazin.
Wazi kabisa na serikali inajua.
Sio kila mtu ambaye anapaswa kutambua mambo ya kidiplomasia ya vile.
Ya, serikali inajua.
Alikuwa anajua kwamba kuna dili ambayo iko hapa, kwa sababu makubaliano ni nini? Tunasaidizana. Sisi tunakusaidia wewe Burundi kupiga adui yako mwenyewe kwa hapa kwetu, na wewe unatusaidiza kuniingizia vitu vyangu vifike, ili mradi nifanye kazi. Ndio jinsi vitu viko leo. Nikafika pale, nikachukua mizigo, tukaingia magazeti tukaiweka. Nikabidi nivuke hapa Kongo kuja kuambia vijana kwamba mzigo umeshafika. Na kila mtu awe imara. Na kila mtu yuko tayari kupigana na Mnyarwanda mwenyewe kuna kwa kuingia hapa kuvamia. Na adui wa Burundi mwenyewe kuna kuja kuangamiza hapa. Kwa sababu vita kianza, sisi ndio tutaanza kuumia, sisi ndio tutaanza kufa. Burundi atakuwa kimya, Rwanda kutakuwa kwa kimya, lakini sisi hapa kwetu sisi ndio tutakuwa victim. Kumbe tuanze kupigana mbele ya wakati, tufanye mpango wote tupigane mbele ya wakati. Tulialerte kwa Umoja wa Mataifa, haikutujali. Kumbe inajua nini iko nafanya hayo mambo.
MONUSCO tuseme.
Oui. Iko ndege moja iliangukaga Bukavu ya MONUSCO mu park. Oh, ndege ilianguka, haikuanguka, ilipigwa. Ilikuwa inaleta vifaa kwa adui. Inajulikana ya MONUSCO. Inajulikana. Ilikuwa inaleta vifaa kwa adui. Inashuka mpaka chini, vifaa viko ndani. Adui iko nasomba vifaa kutoka ndege ya MONUSCO. Ile mwa ile maishanje na kundi yetu ilikuwa iko kule, na ndio kwenye ile ndege iliangukia, ilipasukia. Wakuja kusema uongo kwamba ndege ilianguka ilifanya crash. Haiko crash, ni uongo. Umoja wa Mataifa alishiriki kupana vifaa kwa adui. Mimi inajulikana.
Sasa mimi wakati nifanye ile diplomasia vile, ikabidi Burundi nichukue, kaniambie bwana, tunakupa jeshi uende nayo Kongo. Nikamwambia siwezi kamata jeshi niende nayo Kongo bila kujulisha wenzetu ambao wako kule na viongozi. Ni lazima sisi tuikae kwanza tuyazungumuze, kama wanakubali, hatuwezi kataa, na sisi tuko na besoin na sisi wajeshi wa kutusaidia. Lakini ukiniambia ni nakuja tu kuangalia vifaa, unaniambia nipite napeleka jeshi, haitawezekana. Nao wakaniambia hautaenda. Nikasema basi hamna shida, niko tayari kubaki. Nikafungwa. CICR inajua hayo mambo, inayajua. CICR inajua ile mambo, kwa sababu wakati sisi walifika kutuona jela, tukawaambia sisi ni wanasiasa wa Kongo, wakitupeleka Kongo watatuua, mtuache watufungia hapa Bujumbura, kwa sababu Kabila kitushika atatukata vichwa. Kulikuwa kiongozi wangu mmoja hapa Bujumbura, ule ndio rafiki ambaye tulikuwa tunafanya naye kazi, na siwezi kumtaja zaidi majina kwa sababu Ya usalama.
ya usalama.
Ule kiongozi aliniambia hivi, nikikupana kwa Joseph Kabila, Joseph Kabila yuko na kulomba, nikikupana na hivi vifaa atakukata kichwa, kubali vifaa ibakie, wewe uende. Nikamwambia hamna shida. Ndio wakafanya échange ya barebelles congolais, barebelles burundais walikuwa huku Kinshasa na sie Burundi, wakaleta wale barebelles wakawapana Burundi na mimi wakanipana Kongo. Mimi nikaenda mpaka Kinshasa Ndolo. Ndolo nilifanya miaka 5 Kinshasa. Nilikuta wanasiasa na wanasiasa pale, nilikuta wanajeshi na wanajeshi pale Ndolo. Habari ya Ndolo mimi naijua sana, huwezi kunidanganya. Isitoshe, wakati ile mambo ya maongezi ya Wamajimaji kwenda Kenya, kwenda Nairobi, walikuwa Kenya kuzungumza,
Ya hii maana ni ya makoro ya Nairobi ifanyika hapa.
Ilinikuta niko Ndolo. Niliita wenzetu nikawaambia, mbele ya kwenda kule ni kufanya makubaliano na serikali yetu ya Kongo, lakini kutokana wengi wako wanafanya biashara, hawana lengo, hawana vision, maana hawana mambo ya hawana unani ya kuangalia mbele ya nini watafanya. Wako na tamaa ya pesa tu, kila mtu anahitaji apate yeye mwenyewe binafsi, afanye biashara tu apate pesa. Maanake kusema iko na ile ideolojia ya kusema kwamba kesho nchi yetu itaweza kuwa hivi, tuendelee hivi, tusaidie hivi. Hawana wengi, walienda tu kule kwa furaha tu kusema naenda kule na mimi nikapata ile pesa kidogo, naenda kule na mimi nikapata ile pesa kidogo. Tukashindwa kufanya umoja. Niliwaambia tufanye umoja, tukamate kama watu wawili watatu tuwatume kule. Sio kila mtu unafika kule, we ni nani? Oh, mimi ni maimai wa fulani. We naye mimi maimai wa fulani. We wewe ni wa maimai tu, huyu ni wa fulani, huyu ni wa fulani. Nyinyi hamna umoja. Ile katushinda. Na ndio kwenye tulipataka échec pale Nairobi. Lakini M23 ilikuwa moja tu.
moja
Moja tu. Sasa sio Majimaji tutaikala tena na mtu mwetu tunapigana kumeza je? Unaona, wakawatosha. Kwanza mimi nilikuwa nasema wafungue kwanza wote wale wazalendo wote ambao wako jela, kwa sababu Tshisekedi ameshasema kwamba watoke porini waje wasaidie serikali. Sasa hao wenyewe unafunga, uliwafunga kwa niaba gani? Uliwafunga kwa niaba kwa kwanza Joseph Kabila aliwafunga sababu walikuwa wanatetea nchi, walikuwa wanapigania nchi, mpaka leo wamoja wangali jela. Kwa nini nashindwa kuwatosha? Sisi wenyewe tuko hapa ndio tunapaswa kuwalomba kwa ile maongezi ambayo tunaenda kufanya mikataba Nairobi, tungewaomba, lakini wenzetu wenyewe walikuwa wakataa. Mimi nilikuwa niko jela ile kipindi, walikuja kunitosha pale Ndolo, wakanituma Angenga Equateur. Mimi nikasikia gouvernement anasema mtenda Angenga, utatufundisha Angenga? Mimi hautanifunza Angenga, Hautanifunza Ndolo.
Ushaingia Angenga.
Kwanza ye mwenyewe hapa juu haya pafikaka ye mwenyewe gouverneur Purusi haya pafikaka hapa juu. Mimi nishafanya miaka 7.
Ile kauli yake iliwaumiza sana.
Ni vitu vya huzuni ndugu yangu,
Ama petit bambia wa petit kope shaisha.
Vitu vya huzuni sana.
Ama maza kope shaisha.
Sisi hatuna budi ya kusema kama tuchukue mapesa hapa nini, hapana. Tunajua kama serikali inapaswa kufanya kazi yake, Lakini serikali jue kwamba kuna watu ambao wako wanakufa vitani, waliacha wanawake, waliacha watoto, waliacha sasa, kazi yake ni nini? Maana sisi ni kutuma twende tukafe, tunaishia pale.
Tutarudia hiyo point. Ah, ulitokaje Angenga?
Angenga nilitoka peine yangu iliisha.
Iliisha toka toka.
Peine iliisha hapa 2024.
Felix akasema haya, vijana wangu njooni tukae tuzungumze.
Njooni tufanye kazi.
Tufanye kazi. Hali yako ilikuwaje?
Sasa mimi nisemaga hivi, nije kwa makubaliano ipi?
Yeah. Nitakaa wapi?
Nitakaa wapi? Niwe nani? Nije tu vijana muje kivipi?
Kuna mfumo wa rade. Rade unaelewaje rade?
Mzee, rade bali tupatia rade. Ile rade ni tuseme kama ni société yenye nakamata ba réservistes bote wale ba nani bote wako mule ndani. Lakini je, ile rade iko financée? Kama kweli Tshisekedi uko tayari kukamata wazalendo wapatie maisha bora, finance rade. Tena nashinda kufinancer rade. Rade njo baba wetu sisi wote, rade. Réserve armée de la défense. Sasa kama si ndio ba réservistes, comment nashinda kuifinancer? Na ndio maana wazalendo wengi leo wako wanaiba, hamuwajali. Ile rade bangeifinancer, ile rade ndio yenye kamata bazalendo bote ndani bisi bako leo mule murade mule.
Mategemeo ya rade, rade ilikuwa na matamanio ya kusema kwamba jinsi inakuja structure ya rade, kwa mfano province ya Sud Kivu, wazalendo wote wa Sud Kivu wote wanakuwa chini ya commandement ya mtu huyu mmoja.
mmoja
Sasa tukirudi sasa ku terrain, je, hilo linafanyika?
Haiwezekani,
kwa sababu wakati rade inakuja kwa mara ya kwanza, general nani ajue wa padiri atokea Goma, na tulikuwa tuko na président na général Makanaki na wengine akina Rene mzee William Adegasuta mrefu tukana mpaka Baraka iko naexpliquer rade gisi iko ilitakiwa mzalendo wote akuwe iko fasi moja, iko sous commandement moja, lakini huku sasa tukakataa kile kitu, kila mtu gisi yeye iko na watu wake. Alianza iko Munene, donc ni wa Munene tu. Gisi alikuwa iko Kiliba, yeye ni Kiliba tu. Gisi alikuwa iko Sange, Kamanyola, Luvungi, yeye ni pale pale mpaka ikaperturber rade. Uone kama wazalendo ndio chanzo wa kufanya rade ishindwe kusimama.
Wazalendo sio chanzo, wazalendo sio chanzo. Chanzo ni serikali. Hakuna mtu ambaye ana nguvu kushinda serikali.
Ni serikali inasema tukae chini ya commandement moja, kwa sababu rade inasema opération militaire iko organisée na chef d'état major général, ndio ana organiser ile pale.
ile
Donc kama kuko opération yote ile pale, wao ndio wanafanya. FARDC ikishindwa ile opération ama ikiwa na besoin ya appui, ndio wanachukua maéléments ya wazalendo ya RAD wanaenda kuintervenir pale. Eske ile kitu iko inafanyika?
Ile kitu hakifanyiki. Hakifanyiki kivipi? Kama jinsi nimeshatoka kuambia, kuna wanasiasa ambao wako na exploiter ba généraux ba
wazalendo, voilà.
Kuna wanasiasa ambao wako na exploiter wazalendo, make wale wazalendo wenyewe hawana vision, hawana make lengo, seme lengo, hawana lengo, make yeye hajui nini iko amo. Ule mwanasiasa akimuite, bwana, usitike, usiingie mwa ile mambo, acha mimi nitakusoutenir, nitakuwa nakusemea hapa Kinshasa. Je, ni kweli?
Na nakumbuka wakati wa kuandika ni wazalendo huyo basi maga anono msende kuandikisha ama kama biko 50 20 yende 30 ibakie. Mais ça kulikia motivation sur base ya ile nombre yenye baliandikwa ndio kisi ilikuwa. Ndio sasa haya, wewe kundi yako uko na 50 unaandikisha 20, ile 30 si ndio naomba tulikutana hapa. Donc sie pia tunachangia kuweza kufanya vitu viumbe kidogo, lakini kwa matumaini ambayo yapo kwamba huko mbeleni tunakwenda ni pazuri. Adui unamwonaje? Adui ambaye tuko naye sasa hivi hivi, nikiuliza tuko na maadui wangapi mu Est Congo sasa hivi?
Adui tuko na wadui wawili hapa. Kwa upande wa adui, adui wa kwanza ni ule ambaye anatoka ugenini Na ndio mwenye alileta ideolojia yote
ya Rwanda.
Adui wa pili, la niseme tuko na wadui watatu. Mimi nikifikiria vizuri na nikiangalia mbele vizuri, tuko na watatu.
Wa kwanza ni RDF.
Wa kwanza RDF, wa pili Umoja wa Mataifa, wa tatu na adui wetu hapa ndani, sisi Wakongomani wenyewe.
Yeah. Tuanze na adui RDF.
RDF ule ni mwizi. RDF hana nguvu, hapana. Naona Kagame amegundua kwamba mimi sina nguvu, akatumikisha siasa ya kutumikisha Wakongomani, nguvu ya Wakongomani ndio siasa Kagame ametumikisha. Kagame hana nguvu, hana kweli, anashimamiwa na Umoja wa Mataifa ndiyo, lakini nguvu chini hana. Anaona hapa mimi sitaweza, acha nitumikishe nguvu za Wakongomani. Mimi adui yote, kila mtu yule anatumikia maslahi ya nchi ya Rwanda, ule namkamata ni adui katika serikali, katika wananchi, anakamata tu wale watu wote. Uko nasikia? Sasa mserikali ya kwetu tuko na wale ambao wako nashirikiana na adui katika waraia wenyewe, mko wale wako nashirikiana na adui. Maana Kagame anatunua kipesa, maana kifedha ananunua sisi Wakongomani. Ule mkongomani ambaye hana ideolojia ya kuangalia mbali, iko na tamaa tu ya pesa, na mimi kesho nitakuwa na gari ya kifahari, niwe na nyumba, niwe na nini. Manake ule vision yake ni ile, ule ni bandi. Maana anakamata vitu vya kusaidia watu, chukua yeye mwenyewe. Maana anaona kama nikataa kukamata hizi pesa, eva, bora mimi nichukue tu pesa niendelee kumpatia mambo ambayo Kagame, mambo ambayo anayataka. Ule ni adui, tena ni adui wa ndani na ni mubaya sana ule wa ndani, kwa sababu yeye ndio mwenyewe iko naleta adui wa nje, ni yeye. Lakini mkongomani leo akifunguka macho angalie mbali, hawezi kugusa ule uchafu. Hakuna pesa Kagame iko nazo. Kagame iko naiba pesa ni hapa kwetu. Kigali kama inajengwa leo inajengwa na pesa za kwetu.
Anaiba Hapa, anabeba tena, anakuja anatumikisha maadui wa ndani.
Anatumikisha tena Ndio yale yeye anaiba kwetu. Kigali kama inajengwa leo iko safi, mali ya serikali, mali ya Kongo. Mimi niko na sasa vile Kagame iko napenda kale ka province kale kaingie tena mu nchi ya Kongo. Vitu tutakakamata tena tunakaingiza tunakaannexe na kwa yote ni Kongo. Selokisi niko namuona.
Tukisema kwamba tukipatia kwa upande wa force, kwa nini tunashindwa kuwatoa hapa kabisa na kumaliza nao?
Ndio pale nimekuambia kwamba Umoja wa Mataifa inamshika Rais Tshisekedi shingoni sana,
Adui wa pili Umoja wa Mataifa.
Anamshika rais sana shingoni hivi, kumshika hivi,
Ndio maana anashindwa kutoa maamuzi ya kumpiga
fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Rais akikataa ni matatizo. Tuko tunaambia ukweli, tunasema ukweli na tunauona. Kama umeshaona ukweli, kwa nini usiseme? Mimi sichukii Tshisekedi, namshukuru sana kutokana na hali ambayo iko anatusaidia na vitu ambavyo iko nafanya, iko napiganisha vilivyo, lakini inashindikana. So anashikwa shingoni na ni sisi tutamsaidia. Sisi ni waraia ambao tumeshika silaha. Kama leo serikali kwa mCCLF, mimi siko hata mCCLF juu hatukufanya makubaliano na M23, hatukikala mezani, hatukikala sisi tujifa, mimi na yeye tulikaa wapi? Sina CCLF. Muda wote ule nitalamuka tu, nimeota hale vita inaanza, tunalianzisha muda wote ule uko unaona. Sasa serikali, Umoja wa Mataifa iko na Mkazania Tshisekedi bwana, hao watu bwana, hao raia wanashikilia silaha bwana. Eh bwana, angalia jinsi utakamata watu mzuri juu wakuwa naenda mritme eh, turudie na wote wanarudia, tuende na tunaenda, angalia vizuri hao watu. Sasa Tshisekedi iko nadanganywa na Umoja wa Mataifa.
Kwa kama labda naye pia ndo anawachezea mchezo ye rais, labda anawachezea Umoja wa Mataifa mchezo.
Tutajua baadhi ya siku.
Ambapo mnaona jinsi tarehe hivyo naenda.
Mutere hapa tu.
Sasa hivi WAZALENDO mnapewa mpaka mafunzo ya drone.
Mutere hapa kwetu. Rais Tshisekedi iko nadanganywa. Kama kweli rais ndio, kama Rais Tshisekedi hajui haya mambo, baadhi ya watu wake wanayejua.